Utamzaa mtoto, utamwita jina lake nani? Yesu. Kwa nini Yesu? Yesu maana yake nini? Malaika alisema kwamba utamwita huyo mtoto utakayemzaa, utamwita Yesu kwa sababu. Kwa sababu gani? Ah, Bwana, haiwezekani. Alimwambia utamzaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utamwita Yesu kwa sababu. Kwa sababu ya nini? Ndio. Kwa hali hii majina yetu yatakuwa chini ya nani? Kwa hiyo tunataka tusome kweli Injili ya Mathayo. Hamna anayekumbuka. Hamna anayekumbuka mpaka tusome Biblia. Sina muda wa kusoma. Alisema utamwita mtoto huyu Yesu kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Maanake jina Yesu maanake ni yule atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo jina la Yesu limebeba kusudi la ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea tena pale mbele, tena atasema jina lake tena ataitwa nani? Emmanuel, mstari wa 23. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu pamoja na wanadamu, kwamba Mungu ameshuka kuja awe pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikajiuliza kwamba kumbe Yesu strategically Mungu alimpa majina yanayobeba kusudi, ndio aliyomtia na ile nguvu ya kuweza kuwa juu ya majina yote. Je, jina langu mimi linamaanisha nini ninapopatana na huyu Yesu? Ukienda kusoma kwenye Samueli wa kwanza aya ya 4, tunakutana na historia fupi ya uharibifu wakati wa utawala wa nani? Wa kuhani Eli. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli akajibu, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, nalo jeshi limepata hasara kubwa. Pia wana wako wawili, yaani anamwambia Eli sasa, Hofni na Finehasi wamekufa na sanduku la Mungu limetekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari mbaya. Hiyo ni habari mbaya kama tulionayo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna vita ambayo watu wa Mungu wameshindwa, lakini mbaya zaidi na sanduku la agano la Mungu limetekwa na adui. Hiyo ni habari mbaya hasa kwa kuhani ambaye anasimama katika zamu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni habari mbaya kwa kanisa kushindwa, alafu tena kutekwa na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu linasema mara alipotaja sanduku la Mungu, Eli alianguka kutoka katika kiti chake kwa nyuma kando ya lango, shingo yake ikavunjika naye akafa. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa, ilikuwa ni aibu kubwa, ilikuwa ni adha kubwa kwa kuhani mkuu, kwamba unapokuwa katika mamlaka ya kutunza sanduku la agano limechukuliwa na adui wa Filisti. Yule mzee alianguka na kufa pale pale. Jambo baya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye, baada ya yule mzee kufa, tunaambiwa kwamba kwa kuwa alikuwa mzee tena alikuwa mzito, alikuwa ameongoza Israeli kwa miaka 40. 19, mkwewe, yani mke wa imetekwa, na ya kuwa baba mkwe wake na mume wake wamekufa, akapata utungu wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnasikia wamama? Kuna hali za hatari zinatokea, mtu hata siku zake zilikuwa bado, inabidi tu ajifungue. Anaambiwa mama huyu kwamba mme wako huko alikokwenda, yule mama akapata uchungu hapo hapo wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa katika utungu,